Kwanza nani hapendi ice cream jamani? I bet no one. Hey dears, it's again Malkia and karibu sana Malkia Foods. Leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza Biscoff Ice Cream nzuri sana and super classic unayokula kwenye ice cream shops ama hotelini na utaenjoy nyumbani kwako. Kwa kuanza hapa nina Biscoff Biscuits kama ulivyoziona, tutaanza kwa kuzicrush kwa kiasi ambacho tutapenda. Sasa nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kwa kwenye ukurasa wangu, karibu sana, ninakupenda. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Usisahau pia kulike, kushare na kucomment, lakini pia kama ni mara yako nyingine unarudi, nakupenda sana. Asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. Kama nilivyosema, tutacrush biscuits zetu kama hivyo ili ziwe na chenga chenga, ziwe laini kabisa kama unavyoona kwenye video. Hapa zipo tayari na tutaendelea kwa kuziweka kwenye bakuli na kuweka pembeni. Step namba 2, tutachukua bakuli lingine kama hili hapa, alafu tutaweka vikombe 4 vya whipping cream. Whipping cream yako ni vizuri ukahakikisha ni ya baridi. Kwa hiyo unaweza ukaiweka kwenye friji usiku mzima ama hata siku 2 siku 3 wewe tu, ili mradi unapokuja kutengeneza ice cream yako iwe ya baridi. Itakusaidia sana kufanya ice cream yako ivimbe haraka na iwe nzuri. Nitapiga kwa mashine hii ya mkono, unaweza ukatumia pia mchapio ama mashine ya kusimama mpaka uone ime double in size kama hii ya kwangu, na ukiinua hivyo haichuruziki, unajua ipo tayari. Kisha tutaweka sweet condensed milk. Hii nimeweka kopo moja. Unaweza ukaweka pia kwa kupima kikombe kimoja cha sweet condensed milk, na nitaweka flavor ya butterscotch flavor. Mimi nimetumia hii flavor kwa sababu naipenda na inaendana na hii flavor ya ice cream niliyotengeneza, lakini unaweza ukatumia vanilla, mixed fruit na flavor yote tu utakayoipenda wewe. Sasa nitachanganya vizuri. Hapa hatupigi tena sana. Ukipiga sana ice cream yako itakatika na itakaa vizuri. Kwa hiyo unapiga tu kidogo kama kuchanganya na itakuwa iko tayari. Kisha sasa tutaenda kwenye kulea ice cream yetu ili iwe in layers kama tunavyotaka. Hii ni container yangu ya kufreezia ice cream yangu na nitaanza kwa kumiminia kiasi kile cha ice cream niliyokuwa nimetengeneza. Alafu tutanyunyizia kwa juu ile mchenga chenga za biscuits tulizokuwa tumeziponda kama hapa. Ukimaliza kuweka ile layer, utaendelea tena kwa kurudia kuweka tena layer nyingine ya ice cream kama hivi, alafu utamalizia tena na layer ya biscuits kama hivyo. Kisha sasa tutatumia cling film ama nailoni ya plastiki kufunikia. Kama container yako ina container ya kufunikia, ni mfuniko wake pia ni sawa. Na kama utafungia hii plastiki hakikisha imeshika vizuri kwenye ice cream yako ili hewa isiingie na igande vizuri. Kama unavyoniona mimi ninavyofanya kwenye video, ufanye hivyo hivyo. Baada hapo tutafreeze usiku mzima. Unaweza ukafreeze pia kwa masaa 6 tu na ikawa iko tayari. Baada ya usiku mzima, hii hapa ni ice cream yetu and tuifungue tuone. Wow, ishakuwa tayari nzuri and kama unavyoona, let's save tuone jinsi inavyoonekana, lakini I tell you pia ni tamu tamu hatari. Una scoop kama hivyo na ice cream scoop yako ili upate ile shape nzuri ya ice cream, and kama unavyoona inatoka na hizo layers za biscuits. Hizi si ndo mnazokula jamani kwenye ice cream shops, kwenye hotels kama desserts, something you can make home na kuenjoy na familia yako ama watoto wako ama wageni wako wamekuja na wanaona nyumbani kwako ni a 5-star hotel. Tumeshakubaliana sisi lazima tupike vizuri. You act like a woman that you are. Ice cream yetu iko vizuri kama unavyoona, inavutia, natamani hata mje mle jamani, lakini nitawasaidia kuonja. Kama hivyo. Nikukumbushe tena jamani, kabla hujaondoka usisahau kusubscribe kwa sababu ya mai wako anakufurahisha kila mara. Mpaka wakati mwingine dears, bye.